Alright. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu kwa ajili yako. Karibu tuenende kwa pamoja nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi, amekufikisha umbali huu. Hakika Yesu ni Bwana. Naam, tumekuwa katika msururu ambao tumekuwa tukiongea tukamalizia hapo jana, lakini kuna jambo fulani ambalo basi Bwana ameliweka moyoni mwangu ambalo lahusiana pia na ahadi ambazo Mungu ametupa mwaka huu, kwa sababu tumekuwa tukiongea kuhusiana na ahadi hizo na tukaongea kuhusiana na yale ambayo tutarajia, na wakati ambapo utaona ishara fulani upate kujua you're on the right track and what to do wakati ambapo unashuhudia ishara hizo. Kwa mfano tukasema kwamba utakumbana na vita, upingamizi, then what are you supposed to do? Ni yapi ambayo wastahili kutilia maanani? Na tukatambua kwamba utilie maanani mambo kadha wa kadha. Na hapo jana tukapata kujifunza baada ya Mungu kushindania, umepata kujipata ushindi, tahadhari ni ipi ambao wastahili kutilia maanani? Tahadhari. Naam, kwa hiyo basi tulijifunza hapo jana. Kwa hiyo basi niruhusu tu leo tupate kuendelea zaidi. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, tunavuka siku katika kitabu, maana tumekuwa katika kitabu cha Deuteronomy kwa muda. Ningependa basi tuvuke kidogo mpaka kitabu cha Isaya, Isaya sura yake ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hivyo Isaya 14 mstari wake wa kwanza na wa pili. Kwa hivyo tusemezane pale kwa pamoja. Hakikisha kwamba iwapo basi ndio bado nafungua pale na nakili chini mstari huo, nikumbushe tu kwamba hakikisha kwamba umesubscribe. Naomba hivi uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno hapa subscribe. Click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Naam. Na baada ya kusubscribe pale, iwapo ungependa kusemezana nami, my number, nambari ya simu ambayo unaweza nipata nayo live ni 0722 24 39 49. Labda unataka kunipigia WhatsApp, uko pale diaspora, unataka kunipigia kwa WhatsApp, unataka kutuma WhatsApp message, unataka kutuma SMS ya kawaida, kupiga simu na kadhalika, basi nambari ndio hiyo 0722 174 200. Naam. Katika kitabu hiki cha Isaya sura yake ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema vipi? Mwenyezi Mungu atawahurumia tena watu wa Yakobo, atawateua tena Waisraeli, atawarudisha katika nchi yao wenyewe, na wageni watakuja na kukaa pamoja na watu wa Yakobo. Watu wa mataifa watawasaidia Waisraeli kurudi katika nchi waliopewa na Mwenyezi Mungu, na hapo watawatumikia Waisraeli kama watumwa. Wale waliowateka sasa watatekwa na Waisraeli na watawatawala wale waliowadhulumu. E Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Bwana, najiachilia kwako, unitumie upendavyo. Nena nasi siku hii ya leo. Baba, natubu kwa yote ambayo tumeyatenda asiyofaa machoni pako, nikiomba kwamba Bwana kapate kutuonekania, tusaidie Baba, tupate kuenenda sawia na makusudi yako, maana hatuji kwako kama watu ambao we deserve, bali Mungu ni viumbe tu, tutumie upendavyo. Baba, nena nasi Baba, tufunulie, tupe ufunuo wa neno lako kama vile ambavyo umekusudia Mfalme, kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa neno lako hili, liweke katika uwepesi ambao utaelewa, kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu, na pungua uzidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, nena nasi kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Amen. Naam, napoangalia katika kifungu hiki, katika andiko hili, Mwenyezi Mungu, unajua katika ahadi ambazo nilikupa kwamba Mungu anatendea, ukisoma kitabu cha Deuteronomy unaweza soma pale upate kupata hizo ahadi vizuri. Ni kwamba miongoni mwa hizo ahadi ni kwamba Mungu anatupa urejesho. God is restoring us. Naam, na napoangalia pale ni kwamba Mungu akawa anaongea na Yakobo ama Waisraeli pale akisema kwamba anawapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ambayo walistahili kuwa, anawapeleka katika their inheritance, urithi wao, what they are supposed to inherit. Ndio Mungu anawarudisha pale walikuwa wametekwa. Unakumbuka vile ilivyofanyika, wakaenda kule, kuna mmoja alitangulia kule wakati wa njaa, wakaenda kule na wakaishi kule. Walipoishi kule miaka nyingi, ikafika wakati ambapo wakachukuliwa kama watumwa. Yaani walijipeleka kule wakienda kutafuta msaada, na mwisho wakaenda kuwa watumwa katika nchi hiyo, na baadaye wakakaa nje ya nchi yao Kwa miaka nyingi tu. Na napata wakati umefika, wakati ambapo sasa Mungu amefika wakati anawarejesha katika nchi yao, anawarejesha katika urithi wao, pahala ambapo unajua anapeleka katika nchi ambayo ina asali na maziwa. Kumbe nchi ambayo waliacha wakienda kwa nchi nyingine ina mazuri, ina matamu. I don't know why wakati ule haikuwa nayo. Mipango ya Mungu huwezi jua. Kwa hivyo napoangalia pale, mpendwa mtazamaji, natambua kwamba Mungu alikuwa anawarejesha kwa urithi wao, kwa inheritance yao. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia mtu kwamba kuna mtu mwaka huu, kuna mtu siku hii ya leo, kwamba Bwana Mungu anakurejesha kwa urithi wako. Mungu anakurejesha mahala ambapo ilikuwa ukue na haukuwa hapo. Naam, niruhusu tutoe mfano huu. Kuna kisa kimoja nilisikia cha mchungaji mmoja kutoka nchi jirani, na alikuwa anaongea kuhusiana na alifika mahali na akapatana na rafiki fulani. Huyo rafiki alikuwa amefika mahali akafungwa jela, na baada ya kufungwa jela na kwa makosa ambayo hakufanya mwenyewe, anasema hakufanya, na kweli hakufanya, lakini akafungwa jela. Na baada ya kufungwa jela akakaa, akakutana naye baada ya kutoka jela, mtu ambaye amevunjika moyo, na huyu mtumishi wa Mungu akaongozwa kumwambia kwamba ulikuwa fanya ni, ulikuwa swapped ulipozaliwa. Mungu akamwonyesha alikuwa swapped. Yeye akienda akauliza mama yake, mama yake akamwambia hapana, mimi nilikuzaa kwa hospitali fulani, wewe ni mtoto wangu. Lakini naye akaangalia akasema hapana. Akarudi akamwambia hapana, ni kama Mungu alikuonyesha wrong. To cut the long story short ni kwamba alienda akafika mahali akaanza kuchunguza, akagundua yeye na sister zake na brother zake hawafanani kivyovyote. Akashindwa nini, akaambia huyu mchungaji, ndio akaanza kufanya uchunguzi. Mama akamwambia hapana, ulizaliwa hivi na hivi, nilikuzaa kwa hospitali fulani siku fulani. Kwa hivyo mama akamconfirmia kwamba ni yeye. Wakati mmoja, unajua ya Mungu ni ajabu. Wakati mmoja akafika mahali, akafika wakati wa kuoa, akachumbia dada fulani. Kuchumbia huyo dada, akagundua alipoenda na huyo dada introduction home, akagundua ndugu zake akamwambia, yani ukiangalia huyo msichana ambaye amemchumbia anafanana exactly na ndugu zake. Kwa hivyo akiangalia anashindwa, mimi sifanani nao, lakini huyu mke wangu anafanana na ndugu zangu na dada zangu hao. So uchunguzi ulipofanywa, to cut the long story short, ni kwamba iligunduliwa kwamba walipozaliwa, kumbe huyu mama wa hapa, maana he is the only, I think he's the only boy kwao, na wale wengine walikuwa, huyo alikuwa anapata wasichana tupu na yule akawa anapata wavulana tupu. So yule akafika mahali akawa amelipa kwa hospitali, anataka wambadilishie kwa sababu mume wake alikuwa anamsumbua. So walipozaa wakaenda waka exchange, alikuja kugundua later waka exchange. So huyu alikuwa ni real daughter wa hii familia, lakini huyu ndugu hana maana. Ilibidi walifika mahali mpaka wakafanya DNA, wakagundua kwamba huyu msichana ni wa hii familia. Naam, naangalia pale napata ndugu ambaye alikuwa destiny yake imebadilishwa, lakini Mungu tu kwa njia zake amekusudia, amemleta. Kwa hivyo wale ambao ni parents in law ndio real parents wake, na hao ambao real parents ndio yani mambo yanafanyika. Ni nchi ya jirani hapa, nchi ya Uganda ilifanyika hapo. Kwa hivyo napoangalia nikapata mtu ambaye destiny yake ilikuwa imechenjiwa. Na unajua familia moja ni tajiri, ingine si tajiri, wengine wana struggle. Kwa hivyo ukiangalia kuna mtu inheritance yake ilikuwa imechenjiwa. Na naongea na mtu ambaye vitu zako zimekuwa swapped hivyo, mambo yako yamekuwa swapped, yamebadilishwa hivyo. Mungu anakupa urejesho siku hii ya leo. Unaona kama huyu Mungu alimpa urejesho kupitia kwa ndoa. Kwa ndoa anaoa yule ambaye ni the real daughter, ameletea familia the real daughter, na yule na kule pia amepata the real parents, lakini kwa kukaa wanakaa kama au ni parents in law na kadhaa, na waliishi hivyo. Na nahisi kuambia mtu kwamba kuna kitu kilicho chako ambacho shetani alikuwa amekitwist, ameswap, amebadilisha. Unajua kuna utofauti wa mtu kufika mahali kuchukua kilicho chako alafu anakuacha, lakini kuna mtu ambaye anachukua kilicho chako alafu anakupatia kilicho kingine kiovu. Kwa hivyo amechukua kilicho chako alafu amekupatia kibaya, amechukua afya yako amekupatia magonjwa, amechukua fedha zako amekupatia umaskini, amekupatia shida na kadhalika. Kwa hivyo basi naongea na mtu ambaye mambo yako yalibadilishwa, position yako ilichukuliwa alafu ukafutwa kazi. Yaani badala tu baki hata ubaki tu pale hivyo, position yako imechukuliwa lakini umefutwa kazi pia. Naongea na mtu labda nafasi yako ya kazi ilichukuliwa, labda nafasi yako ya huduma ilichukuliwa. Kuna vitu vilikuwa swapped ulipozaliwa, kuna vitu vilikuwa swapped ulipokuwa unazaliwa, ulipokuwa unaanza huduma. Ukifika mahali ukatoa fedha zako za kwanza, badala ya kuzitoa kwa ajili kama fungu la kumi, ukatoa, kuna mtu akaswap mtu, kwa lugha nyingine ile ambayo labda Wakenya wataelewa, nyota yako ikachukuliwa. Kuna mtu akanyakua tu, mambo yakafanyika. Niruhusu natumia tu hilo ndio mpate kunielewa, kwa wale ambao wataelewa hilo vizuri. Yaani nasema kwamba destiny yako ikakuwa swapped kupitia kwa njia ambazo mwenyewe labda hukuelewa.
Mungu anasema kwamba anakupa urejesho. Mungu anakupa. Kama wana wa Israeli walienda kule wakienda kutafuta usaidizi, lakini wakabaki kule wakiona ni msaada, kumbe later watakuwa maslaves katika nchi ya wenyewe. Kwa wenyewe si kama kwenu. Kwenu ni kwenu. Ishi yenyu ni ishi yenyu, eh? Haya. Kwa hivyo sinapoangalia pale naona mtu ambaye mambo yako yalibadilishwa. Na mwaka huu Mungu anakuinua hivi na kuweka mahala panapo, pahala ambapo ulikuwa uwe. Maana our God is never late and our God never makes mistakes. Kwa hivyo pahala ambapo ilikuwa uwe, hapo ndio Mungu anakuinua, anakuweka. I know of a sister, my own sister, ambaye basi alifika mahali, mwalimu, alifika mahala ambapo ilikuwa pate promotion, mwalimu wake mkuu akaficha barua. Unajua ni mwalimu, so ilikuwa apewe promotion akuwe deputy. Mwalimu wake mkuu akakasirika, juu tu ya tamaa na hasira, akaficha barua yake. Ikakuja mara ya pili, akaficha barua yake. Wakati mmoja tu, wakati wa Mungu, Mungu akakusudia tu, yeye akaenda kwa mkutano, na pale ambapo ameenda akakutana na yule ambaye ni county leader wa mambo ya TSC. Akakutana, akamuuliza, wewe ndio so and so, mbona tunakutumia barua, tunakuallocate tuende kwa shule nyingine ukuwe deputy, tunakataa, hata ujibu. Akasema, mimi sijaipata. Walipogundua kwamba kuna kitu kinafanyika hapa, nao wakati wake wa kuwa head teacher ulikuwa umefika. Walienda na barua ilichorwa. Nilipochorwa wakatumana kwa shule hiyo tu, na baada ya kutumana kwa shule hiyo wakamtumia copy. So wakati hata head teacher anaficha, yeye akawa na copy yake. Yani from just an assistant teacher akaruka mpaka kuwa kwa head teacher wa shule. Na nakwambia wakati Mungu hachelewi, anaweza kukuinua, ndio anaweza kukuzuilia hapa, wakakuzuilia pale, akakuzuilia hapa, lakini Mungu wakati ukifika tu, na mwaka huu wakati umefika, anakuinua toka pahala ambapo ulikuwa unaonekana hujulikani, pahala ambapo ulikuwa unaonekana ume give up, pahala ambapo ulikuwa unaona umefinywa kabisa, hautawahi kuwa. Mungu anakuinua na kuweka mahali ambapo unafaa ukuwe mwaka huu. Na siku hii ya leo kuna mtu mambo, kuna ushuhuda Mungu anakupatia kwa jina la Yesu Kristo. Vitu ambavyo vilikuwa swapped, vitu ambavyo vilikuwa vimebadilishwa, hali ambayo ilikuwa si hali, Mungu anakuweka mahala panapofaa kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na mtu kwamba asubuhi ya leo usikate tamaa. Kila ambacho ulikuwa unaona umechelewa kupata, kila ambacho ulikuwa unaona kabisa umenyimwa hutawahi pata, Mungu anajua. Nothing is too hidden from God. Mungu anaona kila kitu. Usiku kwake ni kama mchana, anarejesha. Na si ati anakuweka, anakubadilishia tu. Anakuweka mahali ambapo ilikuwa yafaa uwe, kama vitu zingeenda tu vizuri. Pahala ambapo ilikuwa yafaa uwe, Mungu anakuweka pale, anakurejesha kwa inheritance yako. Wana wa Israeli walikuwa kule, lakini wakarejeshwa kwa inheritance yao. Nchi walioenda kurithi sio nchi walioiacha. Waliacha ikiwa vile ilivyokuwa, waliacha kwa sababu ya njaa, lakini wakirudi hivi ilikuwa imejaa asali na maziwa, ilikuwa imejaa, iko sawa. Nakwambia kwamba unaenda pahala ambapo si pale ulikuwa, pahala ambapo Mungu amekusudia, pahala pa juu, pahala palipo na utele, kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi umepingwa kwa kiasi gani, lakini Bwana anakurejesha. Si urejesho tu wa kurejesha wa kawaida, lakini anakurejesha mahala ambapo ilikuwa yafaa uwe, pale a better place than pahala ambapo ulifikiria, kwa jina la Yesu Kristo. God is giving you more than what you expected in Jesus name. Mungu akutende wema popote pale ulipo, lakini katika yote jua kwamba Mungu anakupa zaidi. Vile aliwatendea wana wa Israeli, tutapata kuendeleza zaidi kesho. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu atawahurumia tena. Yaani naongea kuhusu Mungu anawahurumia tena, anakurejesha pale tena kwa jina la Yesu Kristo. Pale ambapo ilikuwa faa uwe, anakuweka pale kwa jina la Yesu Kristo. God is restoring you. God is returning you to your inheritance in Jesus name. Anakurejesha kwa urithi wako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usikate tamaa, mtumainie, atakutenda wema. Tuendelee zaidi hapo, tuendelee zaidi next week, siku ya Jumatatu, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. God bless you. I love you all. May you be restored to your inheritance in Jesus name. Amen. Victor Mandala hapa, kipenda VMM. Iwapo ungependa kusemezana nami pale, ama vile vile pia ungependa una swali, maoni, ama unahitaji maombi tuombe kwa pamoja, au pia wasema kwamba ningependa kuwa baraka kwa huduma hii, ningependa kusupport huduma hii, kumbuka basi nambari unaweza kutumia ni nambari yangu pale ambayo ni 0722 24 39 49. Tumia nambari hii 0722 24 39 49. Weza nipigia simu, tuma SMS, tuma M-Pesa, tuma WhatsApp, piga WhatsApp na kadhalika, na Mungu akutende wema. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Kwa Kiswahili 0722 24 39 49.
9. God bless you. Tuendelee zaidi juma lijalo pana majaliwa, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo kama umeona umeandika subscribe, huja subscribe. Kama umesubscribe utaweka past tense, subscribed. Kwa hivyo basi angalia pale, click tu neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alama kengele iko pale kando. Then hapa juu kuna link, just copy the link and share, nweke comment yako hapa chini, then click thumbs up, inamaanisha like, na Mungu akutende wema. La mno pale, make sure umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko pale. Victor Mandala, ukipenda VMM, Mungu akutende wema. Tuajane tena siku ya Jumatatu tukiendeleza zaidi. Na katika yote nikwambie kwamba usikate tamaa. Mungu anakurejesha kwa urithi wako. God is restoring you to an inheritance once again. In Jesus' name, amen. Shalom. God bless you. Bye-bye.